Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ahlan wa sahla wa marhaban bikum, karibuni sana katika Aya na Hikaya kwa siku ya leo. Ni siku nyingine ambayo tumekutana tena kama ilivyo ada na desturi, muda na wakati kama huu tunakutana katika Aya na Hikaya. Langu jina ni Ibrahim Mussa, ukipenda niite mzee wa khidma, na kama ilivyo ada na desturi, ndani ya kipindi hiki tumepata mjumuiko wa mashehe tofauti tofauti, na kila mmoja ana aya yake ambayo imeacha aya na hikaya na athari kubwa katika maisha yake. Kwa siku ya leo ni bahati kubwa tena ukiwa katika shule ya Ibn Jazar tumekutana na Sheikh Abdurrahman Muhina almaarufu Baba Kiruwasha. Sheikh Abdurrahman, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah,
Habari za masiku?
namshukuru Allah.
Alhamdulillah. Sheikh, karibu sana na nikuomba uweze kumsalimia mtazamaji na kisha tuweze kuianza safari ya Aya na Hikaya. Karibu sana.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tuko na aya na hikaya hapa, tunaiangazia ile aya ambayo imeweza kuacha athari katika maisha ya muhusika, na leo hii tuko na wewe, bila shaka tutaweza kupata na sisi athari kutokana na aya hiyo.
Naam,
Shekhe, kabla hatujaijua aya yenyewe, kwa upande wako shekhe, ni kwa faida ya mtazamaji, ili tuweze kufikia pale ambapo pengine aya na hikaya ndio itajikita hapo zaidi. Safari yako ya dawa, safari yako ya maisha, safari yako ya mizunguko, safari yako ya kutafuta elimu imejikita katika miji gani zaidi na mpaka leo hii kuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam? Karibu sana, tukianza na safari yako ya kuisaka elimu.
bismillahir rahmanir rahim. Safari kwa kweli ilikuwa ni ndefu. Kwanza kabisa mwanzo wangu kabisa wa kuanza kuisaka elimu ilikuwa ni huko nyumbani kwetu kwenye kijiji kimoja kinaitwa Kizingani, ni Tanga, katika wilaya Mkinga, kata ya Kwale, kijiji cha Kizingani. Nilikuwa nikisoma yani chini ya mwalimu wangu ambaye ni mjomba wangu, baada ya mama yangu ndo yeye, baba mmoja mama mmoja. Allah amrehemu na amsamee madhambi yake, alishafariki. Yeye ndio mwalimu wangu wa kwanza ambaye alianza kunifundisha alif ba ta mpaka mwisho. Nimesoma pale alhamdulillah, nikapata nafasi ya ualimu. Yani nisoma mpaka waliponiona niko vizuri, nikatolewa ualimu, nikapelekwa sehemu moja inaitwa Lushoto, milimani huko, sehemu moja inaitwa Mkuzi Lushoto.
Kushoto, naam. Naam.
Nikakaa pale nikafundisha fundisha kwa muda fulani, baadaye nikaondoka pale.
Naam.
Kuondoka pale, Allah akajalia tena nikapata sehemu nyingine, nikaenda inaitwa Gunja, nafanya dawa sasa. Kwa hiyo elimu yangu ndogo niliyopata, nilipata kiasi cha kama thanawi.
Sana.
Nimefanya dawa, nikapita pita sehemu nyingi, hatimaye nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Muharram Idrisa Mwaita,
Naam.
nadhani unamfahamu.
Naam. Hivi ni mkurugenzi wa Africa TV.
Sasa mkurugenzi wa Africa TV.
Naam.
Nilipokuwa Moshi kukatakiwa mwalimu kijiji ambacho cha jirani, na nikafanya mpango nikampoint, nikatoa kijinani kwamba mleteni huyo kwa sababu kwa rafiki yangu, na tukawa tuko pamoja katika ukanda ule, ilikuwa ni wilaya ya Same.
Naam.
Baadaye mwenzangu akaondoka, Akaenda zake kimuhtasari, yani akaenda zake nadhani Dar es Salaam Alharamaini huko, baadaye akaenda Kisauni.
Naam.
Mimi nikaa niko ukanda ule ule nafanya dawa, nikaondoka tena pale nani Gonja, nikaenda Usangi, nikatoka Usangi nikaenda Moshi mjini, Moshi mjini nikaondoka nikaenda Usariva Arusha.
Naam. Mm. Naam.
Nimekaa pale kama dai.
Mm.
Baadaye bwana alipomaliza kusoma akaja Iringa kwa Sheikh Abri, akanivuta na mimi.
Naam. Naam. Naam.
Kunivuta pale akapata nafasi akaenda kusoma mamlaka Riyadh.
Mm. Mm. Naam.
Sasa safari yangu ya kusoma hasa ndio ikaanzia hapo.
Anzia hapo.
Kaenda Riyadh na akatufanyia mpango, tukaenda Riyadh, nikasoma Jamiatul Imam, nikasoma Kulliyatu Da'wa wal Ilam,
Mm. Mashaallah.
Qismul Ilam.
Allah.
Lakini naweza kusema bahati mbaya au bahati nzuri sikumaliza, maana pale kwa nachukua degree ni miaka 4, lakini nilipata miaka 2 tu nikapata matatizo, nikashindwa tena kusoma, nikarudi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kurudi ndo nikarudi moja kwa moja nikajiunga na taasisi ya The Islamic Foundation.
Islamic Foundation.
Pale nikawa na mimi ni mfanyakazi pale, ikawa ni mwandaaji na nani wa kipindi cha familia.
Mm. Naam.
Nimekaa pale piga dawa, Allah akajalia tena nikatoka pale nikaja zangu Dar es Salaam, ndio mpaka leo niko hapa sasa.
Mm. Dar es Salaam.
Kwa muhtasari ni hivyo.
Mashaallah.
Kwa nimesoma kwa mjomba wangu, baadaye ndio nikasoma mamlaka.
Naam. Shukran sana.
Naam.
Shukran sana Sheikh. Mtazamaji wa Africa TV2, tuko na Sheikh Abdurrahman Mhina almaarufu Baba Kiruwasha katika kipindi cha Aya na Hikaya. Unaweza kupata historia yake ya namna gani ambavyo ameweza kuisaka elimu na ni sehemu gani ambazo ameweza kusoma. Hivi sasa bila shaka wako mtazamaji wanataka kujua Aya na Hikaya gani, lakini kabla ya hapo, Sheikh Abdurrahman, muda wote unasoma na hata pale ambapo ulisoma ukafikia hatua kama upata elimu ya kiwango cha thanawi, wakakutoa sasa kwenda sehemu nyingine kushoto kule kwenda kufundisha.
Naam.
Wakati unasoma na baada ya kumaliza kile kiwango, kufikia kile kiwango, wakakutoa kwenda kufundisha, kote huko muda wote umekuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani, na mpaka leo hii umekuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani pamoja na kuifundisha sehemu mbalimbali kupitia vyombo vya habari, kupitia mimbari, mashehe.
Naam.
Hakuna kitu ambacho mtakiongea katika mawaidha yenu isipokuwa lazima ije Qur'ani na hadithi au ufahamu wa chimbuko ya hiki kitabu kitukufu cha Qur'ani tukufu.
Naam.
Katika Aya na Hikaya, kwa upande wako shekhe, kabla hatujaelekea katika mapumziko mafupi, pengine kuna kisa ama kuna tukio ama kuna aya ambayo katika aya zile 114, katika sura 114 kuna aya ambayo kwa kuwa kila ukiisoma kuna tukio unalikumbuka. Yaani aya hiyo inakurejesha katika ile hikaya, katika ile historia, katika jambo ambalo umeweza kulipitia katika maisha yako. Lakini kila ukikumbuka, kila ukiisoma aya hiyo lazima ukumbuke ilo tukio, na halikadhalika inakuwa ni dira kwa maisha ya hapa duniani, kama ambavyo sisi Waislamu tumetakiwa Qur'ani iwe ni dira na iwe ni mwongozo kwetu sisi. Karibu sana.
Kwa hiyo unataka aya.
Aya, na baadaye tuje kupata kisa chake ama hikaya yake.
Mimi kwa yaliyonikuta na mpaka sasa hivi ambayo nayaona,
Mm. Mm.
kuna aya hiyo haitoki kwenye akili yangu, kwenye kichwa changu.
No. No.
Aya hii inasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadda ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik ila akhiri alaya.
Mm. Tundan ghalidh alqalbi lanfaddu min hawlik. Naam.
Aya hii yani kila nikiisoma kuna mambo mengi sana nayakumbuka na nayaona, lau kama tungeifanyia kazi aya hii, hususan sisi Waislamu tungefika mbali sana.
Mm.
Allah.
Tungefika mbali sana na kila mtu angetung'ang'ania. Na anasema hivi kwa jinsi nilivyoelewa aya
Mm.
na matukio au kisa au hiyo hikaya, tuseme matukio niliyoyaona, nikasema kweli Qur'ani ni maneno ya Allah, Qur'ani inafanya kazi, Qur'ani ni muongozo kwa watu.
Mm.
Lakini kwa utashi wetu tunapita njia nyingine, tunakwama kutokana na kuiacha Qur'ani. Lakini naikumbuka sana hii aya na tukio ambalo limenitokea.
Hii aya shekhe asema fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta
Min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik.
ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, naam, fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Hakika
Yote hayo mambo hayo ya kwetu hayo.
shukran sana. Labda mtazamaji patie maana ya hii aya ili wakati hikaya sasa inakuja na kumweka bayana kunako kilicho katika hikaya ya maisha yako na aya hii, aya anaikumbuka maana ya hii aya, fabima rahmatin min Allah
Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, na kwa sababu ya rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, linta lahum, wewe umekuwa ni mpole kwao, umekuwa ni laini. Kwa maneno anaambia Mtume Muhammad, lakini tuambiwa sote sisi umati wake kwamba wewe Muhammad, kwa sababu ya rehma zinazotokana na Allah, wewe umekuwa ni mpole kwa hao sahaba zako na ukaa nao, jamaa zako na ukaa nao, kutokana, yani ina maana tabia yako nzuri.
sallallahu alaihi wasallam.
Walau kunta fadhan, na lau ungekuwa na tabia mbaya, maneno machafu, maneno mabaya, vitendo vibaya, ghalidha alqalbi, mwenye roho mbaya, lamfadhu min haulika, jamaa zako wangekukimbia, wasingekuwa karibu namna hii na wewe na kukuhami na kukupenda na kukusikiliza. Ni kutokana na tabia nzuri uliyokuwa nayo. Yani kimuhtasari, tuchukue maana ya aya kwamba una tabia nzuri, ndio maana watu wamekukumbatia. Ungekuwa na tabia mbaya, watu wangekukimbia.
Allah. Na mtazamaji wa Africa TV2 ni aya na hikaya, na tuko na Sheikh Abdurrahman Mhina almaarufu Baba Kirwasha. Mhina Mhana
Yote yote Muhina, Muhana.
Mhana
Ukitaja Muhina umetaja ile kienyeji hasa kiasili hasa nyumbani.
kienyeji hasa, na kuitaja Mhana ni ile changamka ile.
Muhana ni imepambwa ile na mchangamka.
Shukran sana. Kwa hakika jamii na umma wa Kiislamu kwa ujumla unanufaika pakubwa sana kutokana na dawa yako ambayo imejikita na imelenga katika kuijenga jamii hususan wanandoa. Pata mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuja kujua kipi kisa kilicho nyuma ya aya hii na hikaya yenyewe ipoje. Baada ya mapumziko mafupi tukirejea tutaanzia hapo insha Allah. Mtazamaji wa Africa TV2, tumeweza kurejea baada ya mapumziko mafupi. Kipindi ni Aya wa Hikaya, Aya na Hikaya. Niko na Sheikh Abdurrahman Muhina almaarufu Baba Kirwasha. Kabla tujaenda katika mapumziko mafupi, tayari alishatujuza katika Aya na Hikaya, aya ambayo imeacha hikaya kubwa katika maisha yake ni fabima rahmatin min Allahi linta lahum wala kunta faddan ghalidh na kuendelea. Sheikh Abdurrahman, tumerejea na mimi naisoma tu kulingana na vile nilivyofundishwa lakini mwenye hikaya yake ndio uko hapo.
Naam. Naam, naam.
Karibu sana Sheikh, kuna nini na kwa nini uichague aya hii?
Bwana, wakati mimi nimepelekwa Lushoto kwenda kusomesha kule na mwalimu wangu, mjomba wangu, Allah amrehemu, Halwaridha,
Kwa mimi.
katika kijiji cha Mkuzi,
No.
mi niliumwa, Nilipatwa na malaria kali sana mpaka Mkuzi, Lushoto, Lushoto katika mkoa wa Tanga, ni wilaya ya Lushoto.
Kijiji cha Mkuzi, wapi huko Lushoto? Wakati huo unafundisha ama upo kwenye mazingira gani?
Wakati huo nafundisha, ni mwalimu, alafu pia bado umri wangu bado kijana kijana, nimepelekwa kule. Mi nilipatwa na tatizo la malaria, nikapelekwa sehemu moja ni parefu kidogo kutoka pale Mkuzi mpaka sehemu moja inaitwa Kifungilo Mission, hospitali za kimisheni za wenzetu hawa nani Wakristo.
Naam. Naam.
Nilipelekwa pale toka asubuhi mpaka nikafika hospitali pale Kifungilo pale. Kufika pale kuna watu wanakwenda kwa foleni namba, ukiwahi kufika basi ndio tiketi wa kwanza. Mimi nafika pale nikapata namba 41.
Wow. Namba 41.
41, watu wameshafika. Sasa kutokana na hali yangu ilikuwa ni mbaya, sikuweza kukaa. Nilitafuta mti nikaenda nikajibwaga wale kwenye mti, hoi taabani.
Naam.
Basi yule mama daktari yule alikuwa ni mama wa kizungu yule, mzungu yule.
Naam.
Alitoka pale baada ya kutaja namba, hakutaja namba, aliangalia akasema, muiteni yule
Oh.
nani? Kila mtu aona yeye, yule pale chini ya mti. Nikaitwa, ikawa watu wanalalamika lalamika pale, lakini yule mama wa kizungu asema a. Nikachukuliwa mimi bwana, kapelekwa pale, mama yule akanichukua akanitia ndani hospitalini mle, mwenye hospitali. Yani vile alivyonichukua na kuniweka pale ndani, yani kwanza niliona kama nishapona vile, yani na maneno aliyokuwa akinambia, oh pole, na ule uzungu wake, oh karibu, pole, utapona, sijui nini.
Naam. Allah. Yani kuna
Basi alinitibu yeye mwenyewe. Madaktari walikuwepo wengine Waswahili wenzetu, lakini aliamua kunitibu yeye mwenyewe, kanipima.
Yeye mwenyewe.
Baada ya hapo, kubwa zaidi sasa mimi lililoniathiri,
Naam.
niliathirika kwa kweli sana, lakini Allah tukuna kitu aliweka, nitakizungumza huko mwisho.
Naam.
Yule mama aliponitibu akanipa dawa pale nikanywa, akanipa na nyingine kwenda kwenye nyumbani. Hapo natakiwa nitoke nende zangu nyumbani, lakini akanambia usiondoke, subiri hapa, itakuja gari yetu itatoka Lushoto mjini, itakuja hapa itakuchukua itakupeleka nyumbani. Siamini. Nilikuwa na mwenzangu na yeye,
Ndio usiondoke baada ya kupatiwa matibabu.
na mwenzangu ni kijana anaitwa Ayubu Titu, alishafariki na yeye, Allah amrehemu, alikuwa rafiki yangu sana, Allahumma afillahu warhamu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Basi tukasubiri pale, kweli gari ikaja kuja bwana, tukapakiwa, lakini kabla ya kupakiwa kuingia kwenye gari nikapewa na wanahitaji ya mtumba yanaitwaje, ambayo yamefungwa hajafunguliwa, sijui yanaitwaje, sijui jidude lile la mtumba lile, nikapewa lina nguo lile, nikapewa lile, nikaingia ndani ya gari, nikapelekwa mpaka nyumbani, mlangoni, ni hapa ni hapa, nikashuka.
Nini mabalo? Mabalo. Lile balo lilikuwa ni la nini Sheikh?
La nguo za mtumba, mna nguo za mtumba humo, nikakuta viatu humo, nikakuta vijiridio humo, vitu vingi vya thamani nimepewa na yule mama, mmetibiwa bure, huduma nzuri, nikaenziwa pale, yani nikajisikia vizuri, nikaingizwa kwenye gari ya watu ya Kifungilo ile, nikapelekwa mpaka nyumbani na mtumba nikapewa.
Nguo za mtumba. Bure. Dawa.
Yale mimi sikuyajua wakati ule, niliona mambo ya kawaida tu, lakini niliathirika sana. Nilitamani kila nikiumwa niende tena pale. Kila
Kwa sababu ni ikramu nzuri sana waliokupatia.
lakini baada ya kusoma Qur'ani, Qur'ani inatutaka sisi tuwe na tabia nzuri. Tukiwa na tabia nzuri, kama Waswahili wanavyosema, tabia nzuri ni silaha.
Naam.
Uzuri wa mtu si sura, uzuri wa mtu ni tabia. Hata kama una sura mbaya, ukiwa na tabia nzuri utapendwa. Ukiwa na sura nzuri na tabia mbaya hupendwi.
Pendo.
Basi nilipoisoma aya hii nikalinganisha na vile vitendo nilivyofanyiwa na yule mama,
Hiyo. Naam.
Na sababu mimi ni dai sasa hivi naona mambo yalivyo,
Yalivyo.
nilikumbuka kule nyuma nikasema pale mimi nilikuwa nafanywa dawa kwamba sisi ndivyo tulivyo hivyo Wakristo, ndio tabia yetu, tunapenda watu, tunasaidia watu, ingia huku.
Saidia watu,
Yani lisanul hali inasema kwamba njoo huku,
inasema njoo huku, sababu hata moyo, yani moyo kwa hali ya kawaida inabidi bwana, kwani kwa nini mna hivi?
lakini
Bila shaka angekupa mrejesho kwamba ndo dini yetu inavyotufundisha.
wakati nikiongea hivi mimi nilikuwa ni mwalimu kule, wakati huo elimu kule yani bado sana. Mimi nilikuwa naonekana shekhe mkubwa sana, vitabu vyangu nimesoma kama na vitabu kama vitatu vinne tu. Sana sana kitabu ilikuwa ni ile Ghayat wa Taqrib, ile matnu wanaita nini ile Muqaddimatul Hadramia ile. Watu wengi nimewashuhudia kule wakati nafundisha wana ritadi.
Naam. Oh.
Kwa hivyo nani, na watu wanaenda kufuata ile mitumba, watu wanapewa nini, watu wanaritadi.
Martadi.
Mimi kilichonifanya nisiritadi ni kwa sababu nimesoma dini.
Kipi Sheikh? Allah.
Allah mwenyewe kaniwekea nuru ile. Kwa hiyo nikapata picha, nikasema kweli maneno ya Allah hayaanguki, na ndio mpaka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivyo, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadda ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu walimkumbatia mtu. Kuna makafiri wengine walisilimu si kwa aya, ni kwa tabia tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika tarehe, kuna mmoja alitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na upanga, Mtume hana chochote, lakini alimuuliza Mtume, nani atakaye kulinda we na mimi hapa?
Wasallam.
Hakuna swahaba, hakuna chochote, walizao kwa wote. Akasema tu ni Allah. Akapata mchecheto pale, upanga ukaanguka, Mtume naye akauchoa, ambaye na wewe atakaye kulinda, anasema hakuna. Lakini Mtume alimsamehe. Alipomsamehe bwana kuja akasilimu. Kwa vile vitendo tumesoma, mimi nimesoma kwenye kitabu ilipokuwa Jamiatul Imam, kuna kisa cha huko India huko, kuna mtu Muislamu nani alikuwa anatembea, akafika sehemu akawa anataka maji ya kunywa, akapewa maji. Yule bwana ni Mkristo, sio Muislamu, ni Mkristo. Akafika sehemu wale watu waliokuwa pale ni Wakristo wenzake, akaomba maji ya kunywa. Alipoomba maji ya kunywa, alipopewa maji yakanywa, yakabaki, akayarudisha akawapa. Wakati anaondoka anaangalia nyuma, anaona wale maji wanayamwaga, na kile kikombe chake wakitupa kule. Akaenda mbeleni, akafika sehemu akashikwa tena na kiu, lakini sehemu walifika ni Waislamu ndio wanaokaa pale.
Waislamu.
Akaomba maji, akapewa maji mengi, akanywa, akayabakisha. Kuwabakisha, yule mzee alompa maji naye akachukua ile kikombe yale maji akayanywa, akasilimu yule bwana.
Allah.
Kilichomsilimisha ni vile vitendo, kile kitendo kile mwana kwamba hawa kweli ni binadamu, wanajali, wameniona mimi ni mtu kama wao, nina heshima kama wao, lakini kule ona mimi mpumbavu tu nini.
Shukran sana Sheikh Abdurrahmani, kwa hakika aya na hikaya ni fabima rahmatin min Allah, ambayo nyuma yake kuna wema na ihsani, na bado ukafanyiwa na ikramu, ukakirimiwa baada ya kuwa unaumwa, ukapewa matibabu, lakini pia ukapewa na msaada, ukapewa na usafiri wa kukurudisha nyumbani.
Naam, linta lahum. Naam,
Hawa walikufanyia wema, na huku ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo ambaye anaambiwa, lau ungelikuwa ni mkali wewe, ungekuwa ni mbaya, wangekukimbia, lakini umekuwa ni mpole na laini juu yao.
sallallahu alaihi wasallam. Na tabia mbaya.
Muda si rafiki sana, kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza kutokana na kisa ulichotupatia, lakini tuje kwenye uhalisia wa maisha yetu hivi sasa katika aya na hikaya ya siku ya leo, tukiwa tunaelekea kwenye dakika za mwisho, kipi ambacho jamii inabidi ijifunze? Kwa sababu tuliona kile ni kituo cha kutoa huduma ya afya, lakini kwa wema ule na kwa upole ule, kwa yule ambaye kwa namna moja ama nyingine hayuko madhubuti, bila shaka ataenda kuuliza kwa nini unanifanyia hivi, na atapewa mrejesho kwamba ni dini yetu ndio inatuamrisha tuweze kuyafanya haya. Jamii ya hivi sasa, Waislamu, wadau, Wajifunze nini kutokana na aya na hikaya ya siku ya leo? Bima rahmatin min Allah.
Hii aya ina vitu viwili.
Naam.
Kitu cha kwanza inatufunza tuwe na tabia nzuri, na kitu cha pili tusiwe na tabia mbaya.
Haya
Yaani katika mambo yote, sio dawa tu, katika mambo yote.
yote.
Hata ukiwa na hoteli yako uwe na tabia nzuri, watu watakuja. Hakuna cha nini wala. Hata ukiwa na hospitali yako ukiwa na tabia nzuri, watu watakuja. Na ukiwa hasa hapo kwenye dawa, leo madai, leo tungekuwa tuna tabia kama hizi, tungefika mbali na tungekuwa tumewaingiza watu wengi sana kwenye Uislamu, kwa sababu watu hawaangalii vitabu vyetu. Hasa makafiri wenyewe hawaangalii vitabu vyetu, wanaangalia Uislamu kwenye tabia zetu. Hawaangalii kwamba yule ni shekhe anasoma vitabu gani nini, wanaangalia tabia zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tabia nzuri. Madai wengi wamekuwa na tabia mbaya, maana wasema haki, haki, haki inaweza ikawepo, lakini wakati wa kuisema ikawa haupo, eh?
Nzuri. No.
Na wakati waweza ukafika wa haki, lakini watu wa kuambia haki hawapo. Lakini sasa sisi ni hapa tu tumewapoteza watu wengi, na watu wanauchukia Uislamu. Watu tukiwaambia sisi ni magaidi, wengine wanakubali kutokana na tabia ya baadhi ya Waislamu walivyo. Lakini kuna watu tunao katika jamii zetu sasa hivi walikuwa si Waislamu, walikuwa ni Wakristo, lakini kwa tabia zetu tunaishi nao vizuri, na wengine wamesilimu wamekuwa Waislamu kutokana na tabia zetu. Kwa hiyo aya hii inatutaka tuwe na tabia nzuri, tukae na watu vizuri, tusiwe na tabia mbaya.
Nzuri. Kwa kumalizia, baada ya yale yote uliyofanyiwa na wakati huo Sheikh, wewe una elimu tayari, na mpaka hivi sasa hii aya unaisoma na lile tukio ambalo liliacha hikaya katika maisha yako, athari katika maisha yako, unalikumbuka.
Naam. Naam.
Unadhani kama ungekuwa una elimu ya dini, ni kipi kingetokea?
Kwanza mtu anayekufanyia kitu kama kile ni kwamba anakwambia rudi tena, kwa yani kama anakwambia njoo tu hapo utapata zaidi na zaidi, njoo tu. Ningekwenda mara kwa mara pale, hata ukiumwa na kichwa tu utarudi pale, uende ukakutana mambo mazuri kama, na mwisho mtu unaweza unaingia. Maana asingefanya hivi tu, mwishoni angekuja akanambia, ukiingia huku tutakufanyia hivi. Hii ni kwamba haupo kwenye dini, lakini ungeingia huku tungekufanyia hivi na hivi na hivi. Basi mtu unaingia, na ndio hao ambao walikuwa hawana elimu, na ndio hivyo wanafanyiwa hivyo, alafu wanaambiwa, wanaingia. Kwa hiyo mimi nina imani kama ningekuwa sina kitu na lile jambo lililofanywa kwa wakati ule, maana wakati mgumu sana, wakati mimi naumwa sana nini, nafikiria kurudi nyumbani nitarudi vipi, lakini gari ipo, nguo nikapewa, nimetibiwa vizuri, kama niko nyumbani kwa mama yangu.
Naam. Kweli kweli.
Ni mambo yanaathiri moyo, kama mtu anasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana, aliuteka moyo. Hamtu anani watu, yani kuwatosheleza watu kwa mali zenu, kwa tabia zenu. Tabia Sheikh,
Kauli yako kwa mwisho kwa mtazamaji wa kuhitimisha.
mi kauli yangu si kwa madai tu, ni kwa watu wote wote wanaosikiliza, wanaopitia kuangalia Africa TV hapa, tuwe na tabia nzuri mpaka majumbani kwetu.
Naam.
Ukiwa na tabia nzuri, hata kama mkeo unampa bamia tu, mwana atamwaga shavu kwa ile tabia nzuri. Ukiwa na tabia mbaya, mkeo mpe chipsi, mpe nyama ya ngamia, mpe urojo, mpe bokoboko, atatoka vifupa. Maana fakrul mashairi, moyo hau. Tabia nzuri inakonga moyo, Sheikh wangu.
Nikushukuru sana Sheikh Abdurrahman. Mtazamaji wa Africa TV2, hii ni aya na hikaya.
Shukrani sana.
Kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba kila shekhe tunayekutana naye ana aya nyingine kabisa. Haya ndio maajabu ya Qur'ani. Hivi sasa tumefanya vipindi vingi sana, lakini kila shekhe unayekutana naye ana aya na hikaya ambayo ni aya tofauti na shekhe mwingine. Nikushukuru sana shekhe, na Allah azidi kukupa thabati katika kuitumikia jamii ya Kiislamu, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie mwisho mwema sote kwa.
Amin. Amin, amin. Na nyinyi karibuni sana Ibn Jazari.
Asante sana.
Tupo kwa ajili yenu hapa. Karibuni sana.
Mashaallah, shukran sana. Asante.
Shukran.
Mtazamaji wa Africa TV2, hadi kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada. Tukutane tena katika vipindi vijavyo vya aya na hikaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu.